NTV.
Mtazamaji, huenda serikali za kaunti zikafaidika zaidi katika miezi miwili ijayo iwapo ahadi ya Rais William Ruto kuanzisha mchakato wa kurejesha majukumu yaliyosalia katika serikali kuu kurejeshwa katika serikali za kaunti kikamilifu itatimizwa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amehudhuria siku ya kwanza ya kongamano la ugatuzi mjini Eldoret na anatuarifu zaidi.
Rais William Ruto aliwasili katika uwanja wa Eldoret Sports Club kwa ufunguzi rasmi wa kongamano la ugatuzi la mwaka 2023 linaloadhimisha miaka 10 ya ugatuzi.
We have finally agreed on the functions that should be transferred. An analysis is going on the funding that will accompany the transfer of those functions. And I am told that in the next 60 days, we should be able to transfer all the remaining functions to our counties.
Na hapa rais alielezea umuhimu wa ugatuzi katika kustawisha maendeleo mashinani, huku washirika wengine wakipongeza Kenya kwa hatua iliyopiga chini ya ugatuzi.
Devolution has grown tremendously in a decade. It has matured from a delicate fledgling with limited institutional capacity to administer resources, provide services, and generate own revenues.
Kenya must have a consistent, transparent, and fairly administered national tax policy to attract and retain foreign direct investment, accelerate economic development. The tax rates don't need to be the lowest, they need to be the most consistent.
So the question that we all go away asking ourselves is, if you're a governor and you have your administration in your county, taking from that pitch, are you a facilitator or are you an obstructor?
Aidha, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Mumbi alichukua fursa hiyo kuiomba serikali kuu kuboresha maslahi ya wawakilishi wadi.
Your Excellency, accept on behalf of my colleagues our sincere gratitude for the end of year disbursements, which were on time for the first time in 10 years.
Kongamano hili litaingia siku ya pili hapo kesho, huku kinara wa Azimio Raila Odinga akitarajiwa kuwa mgeni wa heshima. Gabriel Kudaka, NTV.
Mtazamaji.